Hello ladies and gentlemen, habari ya jioni. Mimi niko mzima, nashukuru Mungu. Sasa hapa mambo ni moto moto, na ninakuambia hivi, ile maombi ambayo tunaomba, Mungu atajibu yale maombi ambayo tunaomba yote, one after the other, na mtajionea hapa hapa na mtaamini kweli amanya mimi niliwaambia hiki kitatokea na kitatokea tu, mpaka yule mwenye alikuwa ananitusi nikisema atashangaa, mbona nikasema hivi na kikawa hivyo. Kama kwa mfano sasa hivi vile tunaelekea kuona hivi hivi karibuni stori za Chorea zitakuwa zimeisha. I'm praying for that, and actually hiyo ndio kitu yenye itakuwa the reality. Achana na hivyo penye ninaona Senior Dave ana play my video, alafu yeye ako hapo chini ana comment eti Musa acha kaidi nyuma munaenda wapi? Hey, Chorea stori zake zitafika mwisho. Ati yenye nimekuchia hapa ni mambo ya kina Champee na Elvis. Kwa kweli Mungu si adhumani, na Mungu anapea kila mmoja ile sehemu yake yenye anastahili kupewa. Na Mungu judgment zake ni za ukweli na haki. Kama kweli una deserve kile chenye una deserve, hicho hicho ndicho Mungu anakupatia. Angalia sasa vile hawa vijana wamefanya kumwanika bosi wao na kumfanyia maovu, lakini yale ambayo wao wanayapitia na yale ambayo wataendelea kuyapitia mpaka mwisho wao. Hey, yule mwenye huja subscribe hapa naona ni kunoma sana. Subscribe, na kama unaangalia usha subscribe, like hii video ili tuendelee mbele, maana kuna kitu hapa lazima tukisimulie. Kama vile nimekusha kuambia, Chorea chake kimotoni na hivi karibuni chake kinaisha. I believe that. Sasa hawa magaidi wapya, kawaida magaidi mapya manake ndio wanachunga na kikosi, ndio wanafanya as if wao ndio sasa wamekuja kutawala. Hawajielewi wale vijana. But let me tell you, hata yale matusi jana usiku walikuwa wanatusi DCI Njagi, na wanajua DCI Njagi ni mtu ambao wamefanya na yeye kazi kwa muda mrefu, lakini ile madharau walimuonyesha, ile visanga ambavyo walimfanyia, for sure, hata ingekuwa ni wewe, usingeweza kusamia watu kama hao siku zako zote ambazo unaishi duniani. Usingeweza kuwasamea at all cost. Ungesema hawa watu wacha wakufe, wakufe vizuri na wapotee kabisa, nisiwahi waona huku duniani. Maana ni watu ambao walimsumbua, walimkejeli. Hey! Yani imagine mpaka mwingine anamwambia eti amfanyie nini kwa mdomo. Jameni, jameni. Wao kwa sababu washaenda wamejidunga dawa, yani hawaoni chochote kile kazi yao. He, lakini wacha nikuambie kile ambacho kitakuta hawa vijana. Wacha nikuelezee. Don't think that hawa vijana wata misuse mtu mwingine hivi, wao watakaa hivyo waone ni kama ndio wamefika sasa, ndio maisha yamewapeleka sasa, ndio mahali wanaogelea sasa, we ndio wamefika. My friends, trouble is waiting. The trouble is knocking at the door. Through shida, matatizo, changamoto za kila aina zinawangojea mlangoni, zinapiga hodi, wao wakiwa wenda wazimu, wakiwa waoni na hawaelewi chochote, wanafungua milango. Troubles are coming.
ambazo hawa vijana hawataweza kustahimili, na si kitambo, ni hivi karibuni. I tell you the truth. Mark my words na uangalie vizuri sana. Mark my words na uangalie vizuri, maana itafika, itafika. Hey. Wacha Dante saa hii venye analia, wacha Dante vile analia mpaka natulia hivi namuonea huruma Dante mwenyewe. Sasa anaambiwa peane 30,000. Kijana kama huyu mwenye amekuwa akisaidiwa tu na Senior Dave throughout, sasa hana hiyo pesa, analia kilio cha umbwa matako juu, analia seriously. Sasa after safanya haya yote, mnafikiri nani atamuonea huruma? Ni nani? Hey. Kile ambacho Champee na Elvis wanakingojea ni zaidi ya hiki ambacho kinamsubiria Dante. I'm telling you, hawa ndio watu ambao watahangaika, watatembea na matumbo, watatembea na matumbo, watachipurura mpaka dunia itakuwa imegeuka, imekuwa kitu kingine tofauti. Maanake hata Waswahili ukumbuke, wanasoma wanasema hivi, asiyefunzwa na mamake, ulimwengu utamfundisha sawa sawa, atafundishwa. And actually this is what these young men are going to, wanaenda kukipitia changamoto za kila aina. Sahii wacha tu, they are pranking around, wanajisogeza tu, wanafuta pangi, wanajidunga dawa kwa sababu wanaona bado Chorea yuko. And remember, Chorea is the provider. Hapa ndio nataka unisikilize vizuri. Chorea is the provider. Yeye anawapa tu, aende kutafuta, aende kulima, aende kufanya nini, siko tu zina flow. Na wao kwa ujinga wao, kwa unafiki wao wa hali ya juu, wanachukua tu, wanapokea tu, wanaendelea kutia ndani ya mwili, wanaendelea kutia ndani ya mwili. I tell you, ile siku Chorea atakuwa ameenda behind the bars. The same way tumeanza kuona dalili ya Chorea kurudi mikononi mwa Charles for the next time. And I believe this time round, hey, hata nimeona Senior Dave anasema sasa tuchange ya bunduki. Sasa ni kutafuta ya bunduki, na actually this man is going to rest in pieces. This man is going to rest in pieces. After saa piwa akalipuliwa, kichwa kikakatika kikaenda huko, mkono ukaenda huko, damu ikiruka kwenda huko, viungo vya mwili vikisakaasakaa ni kama mtu mwenye anagonga mahindi, halafu makapi yanapeperushwa na upepo na yanaenda. Huyu jamaa anaenda kufanyika hivyo. Akisafanyika hivyo, akisapepetwa maisha, sasa niambie hawa dependents, hawa vimelea hivi viwili vimelea, Champee na Elvis, na hawajazoea kustahimili uzito wa zile dawa ambazo wanatumia. What are they going to do? Tell me my dears, what are they going to do? Na kuambia ndio mtapata jamaa ameangusha kichwa, amekaa zombie. Maana mimi ninajua the impact ya zile dawa ambazo wale vijana wanatumia. The moment ile dawa itaingia kwa mwili ikoree, atajisikia tu vizuri. Na kwa sababu Chorea yuko, anaendelea kutop up, kutop up, anaona ako na nguvu, ako supafu, yuko sawa, anaweza akapata nguvu ya kumumistreat Njagi the way anaweza akafeel like. But ile siku Chorea atakuwa hayuko. Sasa mtu wa kuprovide hizi dawa hayuko. I tell you, ndio hawa vijana watatembea na matumbo, wataanguka, wajaribu kujipurura na magoti. Jamaa atatokwa nyute, atatokwa nyute mpaka zitaisha kwa mwili. Na kama hawa watu, hawa vijana kama hawatapata mfadhili mzuri mwema Mwenye atawaonea huruma bila sisi mashabiki wa Senior Dave kujua, awapeleke kwa rehabilitation center. Hey, ni kudondoka tu. Mtu anakaa sombi, anguse kichwa, achipurure, achipurure, mwisho yaanguke, aende. Ni kuanguka na kuenda na kugo in pieces. That is why utaona wazazi wake wakilia, wakilia kilio pia cha umbwa sijui vipi. Watalia mpaka waseme afadhali tusingezaa, maana tulisaa shida, tulisaa shida. Na hapo ndio itakuwa ni mwisho wa hizi vichwa mbili iko hapa. I tell you, mambo yao itakuwa imeisha. But anyway, sisi tuendelee kumweka Senior Dave kwa maombi, tumweke DCI Njagi kwa maombi mahali aliko. Wasikia aibu vile wanakaa kumwambia hata nyumba hana chochote, basi wamwache, manake yeye ni hoe hai, hana chochote. Wamwachilie tu, hata wakitangaza eti hana chochote wamwache, no problem. Bora tu wamwache. Na huyu jamaa Chorea akipatikana, don't even care eti kuna Champee bado hatujapata. Nyuria wote, kila mtu aende mahali anaenda. Nawapenda sana, nawashukuru, asante kwa kuwa pamoja na mimi. Na yule mwenye haja subscribe, naomba tafadhali subscribe. Na kusubscribe ni mara moja tu, usisubscribe mara mbili. Kama ulisubscribe juzi na hiyo siku ingine, well sorted. Nawapenda sana. Mungu awabariki sana tena sana. Tukutane kwa hiyo video nyingine ambayo inakuja.